Sikiliza viongozi na bodi, acha niwasikilize wafanyabiashara. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa ushirikiano wenu. Wamenieleza kero zenu, wamenieleza kilio chenu, na mimi nataka kukubaliana na nyie, mnazo hoja za ukweli na hoja zenye nguvu. Sawa ndugu zangu, hoja ya kwanza ambayo wameieleza ni kwamba hakuna mahusiano mazuri kati ya uongozi na wafanyabiashara wa soko la Kariakoo. Uongo kweli? Mahusiano ni mabovu. Lakini jingine nililoliona, hamkuwa na mwakilishi wenu kwenye bodi. Mwakilishi yule kachaguliwa chaguliwa bila nyie wafanyabiashara kusema sisi tunaleta mapendekezo haya. Lakini pia tumepata kero kuhusu masuala ya rushwa. Ili upate kigoli lazima utoe rushwa hapa, si ndio jamani? Ndio yaliyoelezwa. Kwa hiyo pia tumelibeba. Lakini kuna suala la kodi kubwa na tozo kubwa katika soko letu la Kariakoo, hilo nalo tumelipokea. Lakini jingine ambalo mmelieleza ndani, soko la Kariakoo limekufa kwa sababu magari ya mboga mboga hayaruhusiwi kuja huku. Matokeo yake mnaenda kuchukua Ilala na masoko mengine. Kwa hilo nalo tumelipokea. Sawa ndugu zangu. Lakini pia kuna changamoto ya ubadhirifu wa fedha za umma ikiwemo viwanja vinavyomilikiwa na shirika la masoko Kariakoo. Sasa ndugu zangu, kwa sababu mimi ni waziri wa nchi, waziri wa nchi anamsaidia Rais Samia ambaye ndiyo waziri pia wa TAMISEMI. Ili niweze kumshauri Mheshimiwa Rais Samia kufanya maamuzi kuhusu shirika la masoko la Kariakoo, kuhusu kutatua kero zetu, nimeamua ninaunda tume ambayo itakuwa huru, itakuja kuwasikiliza wote, na ndani ya wiki 2 wataniletea taarifa walichokibaini. Kwa hiyo Jumatatu tutatangaza wajumbe wa tume huru ya kuchunguza malalamiko ya wafanyabiashara wa soko la Kariakoo. Lakini ninachotaka kuahidi, Rais Samia Suluhu Hassan alishasema anataka watu wafanye biashara bila kubugudhiwa. Kwa hiyo hiyo tume ndio itatuletea mapendekezo ya hatua gani tuchukue katika kuhakikisha soko letu linafanya vizuri. Kwa hiyo jingine, nakubaliana na mawazo kwamba shirika la masoko Kariakoo livunjwe, na mimi nakubaliana na nyie. Sawa, kwa sababu haya pia ndio mambo ya changamoto. Kwanza ukiangalia makusanyo yao bilioni 3, wanatumia bilioni 3. Kwa hiyo halina faida yoyote. Bora likakabidhiwe jiji la Dar es Salaam liendeshe. Mtu kunyang'anywa au kufungiwa kizimba chake au duka lake kwa sababu ya kushindwa kulipa kodi. Kwa sababu ukimfungia hiyo kodi utapataje hela ya kulipa kodi?
TAMISEMI.